Mamlaka kutoka bilioni 18 mwaka 2022 hadi bilioni 24 mwaka 2024 kutokana na usimamizi mzuri. Lakini tumeongeza gawio kwa serikali. Sisi ni katika mamlaka ambayo inatoa gawio la asilimia 15 kwa serikali, na kila mwaka tumekuwa tukichangia katika mfuko mkuu wa serikali kiasi cha shilingi bilioni 9.6 kwa mwaka 2022 hadi 2024. Kwa miaka minne yote 2022 mpaka 24, miaka miwili tu tumechangia 9.6 bilioni, na tunaendelea kuongeza mchango wetu kadiri mapato yanavyoongezeka. Kwa hiyo ukiwekeza huku una possibility kubwa ya kupata return ya uwekezaji wako. Tuna changamoto chache ambazo zipo katika hatua mbalimbali za utatuzi. Taifa letu linahitaji kuwa na sera ya bima ya taifa, na mamlaka inaendelea na wizara inaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha kukamilisha mchakato wa sera ya bima ya taifa, na sera hii inasubiri tu mapitio katika ngazi mbalimbali za kiserikali. Lakini tunahitaji kuwa na skimu ya taifa ya bima ya kilimo ili wananchi wanunue bima ya kilimo. Kuna haja ya kuwa na skimu ya bima ya kilimo ambayo tunaendelea kushirikiana na wizara ya kisekta, kwa maana ya Wizara ya Fedha, Wizara ya Kilimo na Mifugo na Uvuvi na wadau wengine muhimu katika sekta ndogo ya kilimo kuanzisha skimu ya taifa ya bima ya kilimo. Lakini tunatarajia kuanzisha bodi ya wataalamu wa bima, hifadhi ya jamii na actuaries. Bodi hii ni muhimu sana kwa regulate wataalamu ambao wanatoa huduma za bima, hifadhi ya jamii kwa maana ya pension pamoja na mahesabu.
Utayari wa serikali yetu, lakini pia hatua ambayo tumechukua sisi kama watendaji ndani ya serikali, hali hiyo imeanza kubadilika. Sasa unaona hata taarifa kuna ndio tunakosolewa, kwa lugha nyingine tunapigwa, lakini headline nyingi ni zile ambazo zinaonyesha mafanikio na yale utekelezaji ya masuala na majukumu ya serikali. Haijaja hivi hivi, Mheshimiwa Kamishna, ni ushirikiano na mahusiano mazuri ambayo serikali imefungua dhidi ya tasnia hii ya habari.